Okay, bwana, hivi karibuni tuliweza kushuhudia vuta ni kuvute baina ya uongozi wa klabu ya Yanga pamoja na wazee ambao wanafahamika kama waasisi wa chama hilo ama chama la Yanga Da Africans, ambapo kulikuwa na sintofahamu za kimikataba, lakini pia kesi mbalimbali ambazo zilikuwa zikiendelea na mambo mengi ambayo tuliweza kuyashuhudia, huku mwanasheria wa klabu ya Yanga akizungumza mengi na kutusanua mengi ambayo tulikuwa tunayafahamu ama hatuyafahamu, ama kama tunayafahamu hatuyafahamu kiundani. Sasa tukiachana na issue hiyo bwana, tuje katika usajili ambao Yanga wameufanya wa mchezaji Kibu Denis Prosper, na usajili huu ambao ulikuwa ukifuatiliwa na wengi, lakini pia usajili huu ulikuwa ukizua gumzo kweli kweli, na watu wengi walikuwa wakihisi kama drama ama rumors ama tetesi ambazo zilikuwa hazijakamilika. Lakini leo hii tumeshuhudia Kibu Denis Prosper akipokelewa katika klabu ya Yanga. Miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kwenda viral ama kutrend kinomanoma ni kuhusiana na lile shangwe ambalo aliweza kuoneshwa na wazee wa Yanga ambao walikuwa wakionekana kama kikwazo hivi katika timu ama kuyumbisha yumbisha mambo ama zile vuta ni kuvute za hapa na pale. Miongoni mwa video ambayo imeweza kutrend na kwenda viral ni ya Mzee Mpili, mzee huyu ambaye ni maarufu shabiki kindakindaki wa Yanga, akionyesha kufurahishwa na ujio wa mchezaji Kibu Denis Prosper, huku akiamini ujio wa Kibu Denis ni miongoni mwa chachu ama ongezeko la chachu katika kikosi cha Yanga kuhakikisha wanafanya vizuri msimu wa 2024 2025. Ni yapi maoni yako Luka katika upande wa comment section, uweze kutuachia maoni yako. Nipende kukushukuru ambao umesha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa hauja subscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokuja baada ya kumsubscribe. Asante sana, I'm out. Ciao.